Maana kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ndani yake tayari anayo mbegu ambayo hiyo mbegu inaenda kumultiply, inazidisha, inaongeza, inastawisha. Kwenye kitabu cha Mwanzo anasema nimewapa mbegu. Maana yake nimewapa kila mche una mbegu, ndio mtaji wenu. Sasa achana na mbegu za wanyama na miti, lakini ndani yetu Mungu ameweka mbegu zingine. Kuna vitu Mungu hajaviumba kwenye ulimwengu wa mwili, amewekeza kwenye ulimwengu wa roho ndani yetu. Niliwaambia jana, hili jengo kabla halijajengwa kulikuwa na picha ndani ya mtu. Maanake uprinti. Mungu hakuumba magari, Mungu hakutengeneza barabara, Mungu hakujenga magorofa, Mungu hakutengeneza vitu ulivyokalia, Mungu hakutengeneza penseli, biki, hakutengeneza maiki, lakini tayari kwenye ulimwengu wa roho alishaziweka kama mbegu, akaweka ndani ya mtu. Anayedaka ana print, anatoa, vinazaliwa, vinaonekana. Wanaoamini waseme amen, wanaelewa waseme amen.